Ye baba atalia pale nani? Atalia huko ndani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawashukuru wapendwa watumishi wa Mungu kutoka mahali sehemu mbalimbali, na leo ni siku ambayo ni tofauti kidogo na siku nyingine.
Funika tena shi.
Kawaida huwa tuna ibada mbili tu, lakini leo kunakuwa na ibada tatu. Muda huu mpaka saa 3 kamili tutakuwa tumemaliza ibada hiyo, na ibada kamili ambayo itaanza saa 3 mpaka saa 7:30 itaanza muda si mrefu. Na ibada hii ni fupi sana, inaitwa ibada ya damu ya mwanakondoo. Haleluya! Ni ibada ya damu ya mwanakondoo ambayo ni meza ya Bwana kwa jinsi tunavyoifahamu. Na nitasisitiza na ninazidi kusisitiza kwa watu wote, watu wote wa ubalozi wa mbinguni kutokukosa ibada hii.
Ukitaka tu utampelekea hivi, funua yote hivi, Eh,
Ni muhimu sana.
baadaye
Nikiwa kama mbeba maono, Mungu alinipa maono haya ya ubalozi wa mbinguni, zaidi hususan alinipa kusimamia katika kipengele hichi cha meza ya Bwana ambayo ni damu ya mwana-kondoo.
nimeshika tena mimi naona mimi hapo mezani atapona, utanyanyua,
Haleluya.
utafunua, utanyanyua, utapeleka pale.
Nataka niseme ili niweze kupisha muda na mambo mengine yaendelee.
Utafunua utanyanyua, unampelekea.
Katika dunia Wakristo wengi wameweza kukata tamaa kutokana na maombi yao na kazi yao wanaoifanya ya Mungu kutokuleta matunda katika maisha yao ya mwili.
Uweke hapo mezani kwanza. Uweke. Nyanyua.
Kwa hiyo Mungu aliponiita alinipa agano hili la damu ya mwanakondoo. Leo imefikia hatua watu wengi kurudi nyuma, kuona kana kwamba Yesu hawezi chochote, kuona kana kwamba Yesu si kitu chochote, kwa sababu ya maagano yanayofunga nafsi na watu kuto kupokea baraka nafsini mwao. Na leo nimekuja kutangaza kwa dunia yote na watu wanaonifuata leo, watakaonifuata kesho na watakaonifuata hata baada ya mimi kuondoka duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba hakuna ukombozi, hakuna utajiri, hakuna mafanikio kinyume na damu ya Yesu Kristo. Hiyo damu pekee ndiyo inayoweza kumtoa mtu kwenye mateka ya shetani, kumfungua katika vifungo vya shetani, kumtoa katika mizimu, pamoja na kufanya mtu aishi maisha aliyokabidhiwa mbele za Mungu. Haleluya. Na zaidi ya yote, nimesikia mambo mengi katika mitandao ya kijamii, lakini nitakuwa baada ya mitume baba zetu, wazee wetu waliohubiri injili ya kweli ya ukombozi, na wengine waligharamia nafsi zao kukatwa na misumeno, kuchunwa ngozi, wengine kugharamia uhai wao kabisa kwa ajili ya damu hii ya mwana-kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakuja nyuma yao kuitangazia dunia ya kwamba hakuna makorokoro yoyote ile inayoweza kumsaidia mwanadamu isipokuwa damu ya Yesu Kristo. Na nitaihubiri hiyo, wafu watafufuka. Nitahubiri kuhusu damu ya Yesu, wagonjwa watapona. Nitahubiri kuhusu damu ya Yesu, wafu watafufuka, miujiza itatokea na Mungu ataenea duniani, na kila mtu mwenye mwili ataamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu. Wakati dunia inakataa jina la Yesu, sisi tunalitangaza. Bwana asifiwe sana. Tarehe ya leo katika kanisa la Ubalozi wa Mbinguni ninatangaza rasmi ukurasa mpya, ukurasa mpya ambao ni ukurasa wa agano la damu ya mwanakondoo.
Amen.
Kwa hiyo kila atakayetumia meza ya Bwana leo umeingia katika ukurasa huo mpya, na ninasisitiza watoto kwa wakubwa, asitokee mtu atakayekosa kushiriki meza hii ya Bwana.
Haleluya. Asitokee mtu atakayekosa kushiriki, kwa sababu hili ni mlango unaotutoa katika upande moja kutupeleka katika upande mwingine. Na kuanzia sasa, Bwana asifiwe sana. Kuanzia sasa kila Jumapili kutakuwa na hiyo ibada ya damu ya mwanakondoo. Sema ibada ya damu ya mwanakondoo.
Ibada ya damu ya mwanakondoo.
Sema ibada ya damu ya mwanakondoo.
Ibada ya damu ya mwanakondoo.
Haleluya. Kwa hiyo ni agano lililokabidhiwa na Mungu.